Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Anayeruhusiwa kupiga viboko ni mkuu wa shule, lakini mkuu wa shule bosi wake ni mkuu wa mkoa kwenye mkoa. Mmenielewa eh? Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nikucharaze sana. Kama mkuu wa shule anaruhusiwa, basi mimi nikutandike sana, sio kidogo. Mmenielewa mpaka hapo? Mmenielewa jamani vijana? Sasa nimetafakari sana kwamba nyinyi mliochoma yale mabweni, ule mfuko wa simu kwa nyinyi mliochoma yale mabweni yale, kuna masimu yako hapa, lakini vile vile mmetengeneza madubasha kama haya ambayo ni hatari, yanaweza kachoma shule yetu yote. Kwa hiyo mmejigeuza kuwa mafundi, na kwa sababu mmejigeuza kuwa mafundi na tumeona form 5 na form 6 ndio mnaoongoza kwa kuwa na haya masimu mengi kinyume na utaratibu. Kwa hiyo sasa nataka niwaambie ni kitu kimoja kwamba kama ni kuchoma shule, kama mna hamu sana ya kuchoma, mkachome nyumba za baba zenu, mkachome nyumba za wazazi wenu. Kama mnaona mnawashwa kwenda kuchoma vitu, mkachome majengo ya nani jamani? Ya wazazi wenu. Kwa kutoka sasa nafunga form 5 na form 6, mnaondoka kwenda kwenu. Na ikifika saa 4 saa 5 watu wanang'ang'aa hapa, mtakung'utwa kichapo cha kufa mtu, kwa sababu huo ni utovu wa nidhamu. Na walimu wanaofundisha form 5 na 6 mtakwenda likizo kidogo, apumzike kidogo. Kwa nini tunafunga form 5 na 6? Kwa sababu hamna sehemu ya kukaa. Mahala mlipopaswa kukaa mmechoma, kisa mmechukuliwa simu zenu ambazo huruhusiwi kuwa nayo simu hapa. Kwa hiyo mkuu wa shule, bodi ilipaswa iwe imekwisha kaa tangu siku ya kwanza ilipotokea tukio. Sasa naiamulia bodi, na nyinyi wanafunzi wote mtakuja na 200,000 mbili, na wale wote waliokuwa na simu hizi watakuja na 500,000 500 na mzazi juu. Kwa hiyo wale ambao wamekamatwa moja kwa moja na simu watakuja na wazazi, na nyinyi wengine wote mtakuja na 200,000 mbili, na hizo 200,000 mbili mziingize kwenye akaunti ya shule kabla ya tarehe 18 mwezi huu. Na mtu yoyote ambaye hataingiza kabla tarehe 18 na usipokuja kuripoti shuleni hapa kabla tarehe 18 utafuatwa na pingu huko koliko. Lakini jambo la pili, tutakublacklist, hautafanya mitihani tena katika maisha yako ya kidato cha sita, hutafanya tena mpaka unaingia kabrini. Kwa hiyo tunawahitaji mwende mkawaeleze wazazi mlichokifanya, na nyie ndio ilibidi muwe mabalozi sahihi wa kuwaambia wenzenu wanaotaka kuchoma. Na nilipanga hapa ni watandike kweli kweli, mlambe mchanga na kokoto mmeze, ili mtaje vizuri waliofanya hivyo. Lakini itoshe kusema leo mtaondoka kurudi kwa baba zenu na mama zenu, na mikono ikiwawasha mkachome nyumba huko huko za baba zenu na mama zenu huko, sio nyumba za serikali ambazo zimejengwa kwa gharama za watu, zimejengwa kwa gharama za serikali, zimejengwa kwa gharama wazazi. Kwa hiyo mkuu wa shule, afande RPC, afande OCD, sitaki kuona form 5 na form 6 wataondoka, watarudi hapa tarehe 18 siku ya Ijumaa. Form 1 mpaka form 4 wataendelea na masomo yao kama kawaida. Na form 4 kama kuna watu mtafanya fujo, nitawatimua hata kama mtihani ni kesho. Nafuta darasa zima. Kwa hiyo form 6 mko kwenye mtego. Nitawafuta wote. Mmenielewa ndugu zangu? Nitawafuta wote. Na yoyote, hakuna mtu yoyote kuhama. Hakuna mtu yoyote kuhama. Utoke hapa uende kwenye shule private, wewe tunaye.
Utoke hapa uende kwenye shule ya serikali haitawezekana mpaka 200,000 zimeingia zimejenga, na zitakapofika mkuu wa wilaya, mkurugenzi, ziinue mabweni haraka sana ili mpate kwa kukaa. Kwa hiyo kama mnadhani mlifanya jambo jema, rudini kwanza mkatubu kwanza huko mlikotoka kwa wazazi wenu. Weni tuseme haya yameshajengwa, sio tena kwa kuwasumbua wale kwetu. Tunajengaje? Mkurugenzi hawezi kutoa fedha. Kwanza hatuna fedha huko za kuleta upumbavu. Lazima mjenge wenyewe. Tumeelewana mpaka hapo? Nimesema unarudi na nini? Mnarudi na nini? Mliolipa shingapi? Na nini cha pili? Na usiporudi, usipoonekana tarehe 18 kuna nini? Tunakufuata wapi? Ukiwa na nini? Na usipofanya hivyo tutakublacklist kutokufanya nini? Tawanyikeni.
Subscribe MCL Digital.